Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Nilijua tu Maimartha lazima atie neno kwenye video ya Diamond na Ashurey siku ya jana kule Tarime kwenye show ya Diamond Platnumz Retro Tour. So unajua tena Maimartha ndo aliyetuambia kwamba hawa watu bwana, kwa sasa inasemekana wako kwenye mahusiano Diamond na huyu Ashurey dansa wa Zuchu, ambapo kwa sasa inasemekana Zuchu bwana pia naye kashampiga chini huyu dansa, kwa sasa anafanya kazi na Diamond Platnumz, ambako unaambiwa kuwa Diamond Platnumz bwana alikuwa anapingwa sana na Zuchu kwamba asifanye kazi na huyo binti, lakini Diamond hasikii. Kumbe bwana nyuma ya pazia ndo hivyo, alikuwa anatoka naye kimapenzi. Sasa Maimartha alitujuza hilo. Kwa hiyo hapa anaendelea kuthibitisha kila ambacho alituambia kwamba jamani, ni kweli hawa watu si mnawaona kila sehemu wako wote wanashikana shikana na nini. Timu Zuchu anasema mmezidi bwana, maana kila sehemu mnashikana shikana tu, badilisheni staili. Huyu anasema anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba by the way Maimartha hapa ameposti na kuandika kwamba umegundua nini kwenye hizi video? Umegundua nini kwenye hizi video? Mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu kwa Maimartha ni mengi sana. Mengi mno. Huyu anasema sijui nani aliwafundisha kucheza hiyo kurukiana rukiana, maana kila sehemu anarudia rudia tu hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba yani wamekazana balaa. Huyu anasema kwamba wanacheza vizuri sana, kaweka emoji ya moto na kucheka. Kwanza kwa mbila wanaume, imagine Zuchu sasa hivi analea, lakini moyo umejaa machungu, badala ya kumfurahia mtoto na limwanaume ndo hilo halina hata habari. Anasema niliwahi kuandika sehemu kuwa Zuchu anafurahiwa na Diamond Platnumz kwa sababu hajazaa, lakini akizaa ataonekana takataka kabisa. Mashabiki wakaja juu, ila huo ndio ukweli mchungu ambao hampendi kusikia. Haya, kabaki single mother kama wenzie tu, na hata wakirudiana Zuchu ndo anaonekana anampenda sana bwana, lakini huyu jamaa hana hata punje ya upendo kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hakuona maisha walioyapitia wenzie, acheni kabisa kumlaumu Chibu, mwacheni kaka wa watu afanye kazi zake kwa uhuru na amani. Huyu anasema mbona wote wamepitia hayo hayo tena, walifunga virago na kurudi nchini kwao, kwenye nchi walizotoka. Anasema kwa hiyo hakuna jipya hapo, huyo baba ndio alivyo, na kama ni kiki kama kawaida yao, then haya yote tulio comment hapa yatatumika kuandikia wimbo wa kutuchamba. Huyu anasema kwamba bado jamaa anasema mali zake zote ni za mama yake, nachoka mimi. Huyu anasema mbona alishachamba sana Zuchu, atakuja na jipya gani? Alishachamba sana kwamba Diamond Platnumz kwake kafika, yeye ndo amemtuliza bwana, wengine wote walichezewa wakaenda. Zamu yake anasema kwamba sasa ni zamu yake. Na kitu kingine, hata kama ni kiki, ila huo ndio ukweli. Zuchu anaforce penzi kwa mwanetu Domo, lakini Domo hayupo kwenye hizo pigo kabisa za kuwa romantic kwa Zuchu. Angelikuwa romantic, ndoa isingefungwa kimya kimya kama madawa ya kulevya, wakati ni mastaa kabisa. Mimba ya kwamba mimba ingekuwa na revival danger, revival gender. Anasema kwamba utambulisho wa mimba kwa shangwe kama wengine, baby shower za shangwe kama kwa wengine, ila kila kitu kwake kimya kimya kama madawa ya kulevya. Angejifungua kwa hizo red flag, kwamba angejifunza kwa hizo red flag, ila yeye akakimbilia kuona kuwa yeye ndo amemtuliza, wengine wote mnamuonea wivu. Huyu akaja akasema kwamba acha ale matunda ya kung'ang'ania. Huyu anasema well said my baby, hakuna tusi Zuchu hajawahi tukana kuhusu huyo mwanaume. Anasema umemkumbusha A to Z. Huyu anasema hata kabla ya mimba kwa utashi wangu hakuwa anapendwa kabisa.
Huyu anasema kabisa mpaka Mange Kimambi katukanwa sana. Anasema kwamba ndo chanzo cha chuki zao. Kwanza kwambia watu sijui kwa nini mnashindwa kutofautisha kati ya maisha halisi na kazi. Binadamu nyie ndo maana mnamtia pressure dada wa watu. Anasema kwamba aanze kumfikiria vibaya Chibu. Anasema Chibu hawezi kumtamani Ashurey. Mbona mademu wazuri wapo kibao tu? Kwa nini amtamani Ashurey? Huyu anasema kwamba Diamond alikuwa anamgeuza mradi. Kwamba Diamond alikuwa anamgeuza mradi, maana Zuchu kutoka pale Wasafi ni pigo kwa Diamond Platnumz. Hivyo jamaa kumpenda Zuchu bali alimtumia kimaslahi yake binafsi. Huyu anasema inawezekana Ashurey amemshika sana mara nyingi Diamond Platnumz kuliko ambavyo Zuchu kamshika. Huyu anasema Aaliyah hawezi kufanya haya mambo hadharani, kwanza ana aiba ya kike. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo Ashurey. Anasema apande ashuke, ashike mkono atetemeshe. Huyu anasema kwamba wanakulana hawa. Huyu anasema aibu utaona wewe. Wao jamaa bwana, akikuzalisha tu, basi anakuona takataka kabisa. Huyu anasema kwamba mimi mwenyewe ningechapa pote ya pote. Huyu anasema kwamba hii ni nini tena? Anasema waoni performance za wengine kama kina Shakira na Burna Boy. Huyu anasema bado mdogo mdogo. Sio unaona sasa hivi wameanza kujifunza kupendelea kufanya live sio kama zamani. Huyu anasema kwa nini lakini? Niangalie ile show ya jana bwana, nikasema mbona anamuogopa? Huyu anasema mara tuendelee ama tusiendelee, upuuzi mtupu. Huyu anasema watu wapo kazini jamani. Kwa sababu kwamba basi hapo kanataka kaambiwe kapo kazini na kanafanya vizuri sana. Kisa Grammy na Trends.